Nyuki anatengeneza asali kwa kukusanya au kutembelea maua ya aina tofauti tofauti, akichukua mbonji pamoja na chavua. Wanaishi kijamii sana. Nyuki kama nyuki wanaishi kifamilia, ambapo kwenye hiyo familia yao kuna nyuki malkia, kuna nyuki vijakazi au vibarua, na wenyewe tunaita ni majike. Pia nyuki wa labda mzinga moja, labda unaweka mizinga yako labda hata miwili, lakini yule nyuki ambaye ametoka kwenye mzinga namba 1 au mzinga A tuseme, hawezi kuingia kwenye mzinga namba B.
Nyuki wadogo tunasema wale ambao hawadungi. Ni ukiwa nao nyumbani kwa mzinga mmoja au miwili ni vizuri kabisa. Hawana shida yoyote, ni rafiki, lakini pia sio kwamba ni rafiki kwamba kukuzuru, lakini pia wanahitaji wewe kukuhudumia. Sema mtaalamu kwamba na kazi kubwa ya nyuki ni kufanya uchavushaji. Na kwa asilimia 90 nyuki ndio wanasaidia uchavushaji wa mimea mingine.
E bana, siri ni kile kitu ambacho ukifahamu, na kupitia Siri za Kambi IAA TV with MC48 niko hapo kuhakikisha kwamba nakusanua kile kitu ambacho ukifahamu. Na leo tukasema so kesi so mbaya kama tukiingia ndani ya Sesan Enterprises, moja kati ya kampuni ambayo inatengeneza product nyingi sana zinahusiana na mdudu nyuki. Je, unamfahamu nyuki? Lakini pia unajua nyuki ana species zaidi ya 20,000, lakini pia unajua asali ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. So mbaya so kesi, niko na washikaji zangu ndani ya Sesan Enterprises, wataenda kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho akinaweza kuendelea. Siri za Kambi IAA TV with MC48, that's my name. Nyuma kamera yuko Deodat Nyalusi. You are welcome. Told you ni Siri za Kambi IAA TV with MC48, that's my name. Lakini pia niko ndani ya Sesan Enterprises, wanapatikana maeneo fulani hivi ya 88 Njiro, e bana, hapa jijini Arusha. Niko na my brother Gabriel, inakuwaje bro?
Shwari kama naam.
Kama kaa. Lakini pia niko na Noel ndani ya Sesan Enterprises.
Yeah.
Mambo yanaendaje wazee?
Poa sana.
Mbona kinyonge?
Poa sana, tuko vizuri, tuko vizuri.
Eh? Unajua washikaji wanacheki this time na tunaenda kuwapa zile siri ambazo hawazijui ndani ya Siri za Kambi, si ndio?
Yeah. Ndio.
How do you feel leo mko ndani ya Siri za Kambi, show kubwa sana ambao tunawasanua washikaji zetu zile siri ambazo hawazifahamu pia?
Asa ni safi sana. Kwanza nipende kuwakaribisha Sesan Enterprises, watu wa IAA Media. Ni jambo kubwa kwa sababu watajifunza vitu vingi sana ndani ya Sesan Enterprises, lakini kwenye kipindi cha Siri za Kambi, kwa sababu Mnyuki kabla sijaanza kumuongelea kwanza, ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana. Ndio maana alipewa siku yake ya nyuki duniani. Hakuna mdudu mwingine utamkuta ana siku ya nyuki duniani. Ni nyuki peke yake. Kwa hiyo watu wa Siri za Kambi wakae kwa kutulia, watajifunza vitu vingi sana sana.
Si ndio? E bana, huyo ni Noel anatusanua kuhusiana na kile kitu ambacho tunaenda ku talk talk ndani ya Siri za Kambi IATV, si ndio? Lakini niko na my brother Gabriel, tumjue, tumfahamu, tusalimie kidogo kupitia Siri za Kambi, alafu mambo mengine yote yaweze kwenda fresh. Brother, inakuaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kama hujachangamka hivi?
Ni kawaida.
Eh? Au ndo it's like umepoa kama nyuki the way ambavyo huwa anapoa alafu baadaye anakuja anakung'ata.
Kuchangamka. Kwa kweli nyuki hajapoa. Nyuki hajapoa kabisa.
Nyuki hajapoa.
Shamba zake hasa kwenye
Ukimkuta pale kwenye nini tunaita?
mzinga.
Kwenye mzinga, si huwa ametulia kabisa nini? Anaendelea na mambo yake kama kawaida.
Ukimchokoza maana yake sasa ndio unakuja kupata sasa utamu wake halisi tunasema.
Si ndio? Ukimchokoza tu mambo yanakuwa mabaya.
Mambo yanakuwa mabaya kabisa.
Si ndio?
Ndio.
E bana, so mbaya so kesi, tuanze kuwasanua washikaji zetu kupitia Siri za Kambi. Hapa tuko ndani ya Sesan Enterprises as I told you, lakini pia ningependa kuijua pia Sesan Enterprises, ndio? Noel atufungulie kidogo mlango kuhusiana na Sesan Enterprises, lakini pia kwa nini Sesan, lakini pia kwa nini mnatumia product ya asali ambayo inatengenezwa na nyuki kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy product zenu, tunaendelea kujipaka mafuta na nini na kila kitu ambacho mnakuwa nacho pia.
Sesan Enterprises ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya aina tatu. Moja ikiwa ni ufugaji wa nyuki, lakini jambo lingine ikiwa ni usambazaji wa bidhaa, na jambo la tatu ni ufundishaji lakini uhamasishaji wa masuala ya nyuki. Sesan Enterprises imejikita sana sana katika mikoa mbalimbali, lakini kwa makao makuu yake tupo Arusha, Njiro na Nane Nane, na tunafanya shughuli zetu hapa. Na kitu kikubwa ambacho tunajishughulisha nacho ni ufugaji wa nyuki, lakini pia utengenezaji. Hapa tuna kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa zitokanazo za mazao ya nyuki, na tulianza toka mwaka 2019 hii masuala ya ufugaji wa nyuki. Kabla ya hapo tulikuwa tunauza tu asali, lakini baadaye tukaona kuna changamoto nyingi za ngozi, na kama unavyojua asali ni nzuri kwanza kuwepo nyumbani, lakini pia kwa matumizi ya ngozi ya binadamu.
Kwa hiyo kuliko mtu kujipaka asali, sisi tukafikiria mbali zaidi, tukaanza kuongeza thamani ya mazao ya nyuki. Tutakuja kuiona baadaye ya mazao ya nyuki. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza product za ngozi ambazo ni skin care zinazomfanya mtu ngozi yake kuwa nzuri, lakini pia ya uasilia. Na hizi ni bidhaa za asili kabisa, tuchanganya na kemikali ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshafika karibia mikoa zaidi ya 26 kwa Tanzania bara pamoja na visiwani, na tumetoka nje kidogo mipaka ya Tanzania, Uganda tunafikisha bidhaa zetu, lakini pia na nchi ya jirani hapa Kenya. Tumeweza kuajiri ajira za moja kwa moja zile, tuna wafanyakazi 12, lakini kwa ajira zile za muda mfupi tunasema tuna mawakala, hawa ni agents ambao wako kwenye mikoa hiyo ambayo nimetaja takriban 26. Wako zaidi ya 36, ambao kuna kutoka mikoa mingine wako zaidi ya watatu au wawili ya katika mkoa mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo tumejikita kisasa, mambo ni mengi sana na bidhaa inapendwa vizuri, lakini pia kuacha tu kusambaza hizo bidhaa, tumefika mpaka tuna kitu kinaitwa Sesan Beekeeping Institute.
Mambo ni mengi, watu ni wengi, ajira za kutosha kabisa, si ndio?
Ni tunafundisha, tunatoa mafunzo kwa wadau au wa vijana ambao wanapenda kujifunza masuala ya ufugaji wa nyuki, na tumeita ufugaji wa nyuki kibiashara kwa sababu tukisema ufugaji wa nyuki, mtu utafuga nyuki alafu hujui faida za nyuki zinakuwaje. Kwa hiyo tumeita kibiashara ili uweze kuuza na kufahamu yale mazao ya nyuki yana faida gani kwa binadamu, lakini pia kwa jamii, kwa sababu kwenye mzinga sisi kama Sesan Enterprises hakuna kitu kinatupwa kwenye mzinga, yaani kuanzia mzinga wenyewe kila kitu tuna collect.
Si ndio? Hamna chochote kinatupwa, yani kila kitu mnakichukua, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa kabla hatujaendelea, unataka kutufikisha mbali kinoma, alafu it's like kama unaweza ukatupoteza hivi.
Yeah, sure.
Kitu ambacho ningependa pia tukijue kuhusiana na Sesan, tunajua product zenu mnatengeneza kupitia asali ambayo ndio inatokana na nyuki.
Ndio.
Sasa kwa nini hasa mliamua kubezi kwenye asali wakati kuna product nyingi sana? Unajua kuna product nyingi ambazo zinaweza zikatengeneza hivi vitu. Kuna watu wanatengeneza mafuta, kuna watu wanatengeneza labda hizo kama tunaita lip shine au mnaita nini hizi ambazo watu wanajipaka lip balm, si ndio?
Yeah, lip balm.
Products zinatumika nyingi, lakini nyewe kwa nini mmeingia kwenye asali kama Sesan?
Yeah, tumeingia kwenye asali kwa sababu asali ni kwanza ni rahisi sisi kuipata kwa sababu
Rahisi, na wakati unaenda kwenye mzinga mzee unaweza ukang'atwa na nyuki na nini.
tuna mashamba ambayo sisi binafsi tuna mashamba ambayo tuna mizinga karibia, kwa mfano tu kwa hapa Arusha tuna Usa River kule Meru, tuna shamba, lakini pia tuna hapa Bia zaidi ya mizinga 1000 na kitu ambayo kimsingi tunavuna kila baada ya miezi 4. Hiyo ni nyuki wakubwa naongelea sasa hapo, 4 mpaka 5. Kwa hiyo umeona namna gani ambavyo raw material kwetu ni rahisi.
Kwa raw material ni ya kwenu nyie kama nyie. Yaani hamchukui sehemu yoyote maana yake, si ndio?
Hatuchukui sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kuna urahisi wa namna hiyo kwa sababu sisi ndio wakulima au wafugaji wa nyuki. Kwa hiyo imetupa urahisi kwamba kwa sababu tunataka tutibu ngozi ya binadamu, na kwa sababu kwa sasa hivi bidhaa ambazo zinatokana na kemikali ni nyingi sana. Mafuta ya kupaka na watu wanaharibikiwa ngozi zao. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kwenye mafuta haya yanayotokana na asali pamoja na ile nta ya nyuki, ambayo nta ya nyuki ni zao la nyuki mwenyewe. Tukiweka huo mchanganyiko, mtu akijipaka anakuwa anapata tiba. Kwa hiyo tukajikuta raw material ambayo tuna collect ni rahisi, hatupati gharama kubwa sana kwenye collect raw material.
Rahisi, yeah.
Hatununui hizo raw material, tunazipata kwetu.
Kuna mashamba ya kutosha, kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah, sure.
Mcheki my brother Gabriel pale atuambie, tunajua bana nyuki ni mdudu ambaye ukimwona amekaa kwenye mzinga pale it's like kama yupo kimya hivi, lakini brother Gabriel amekwambia kwamba ukimchokoza tu bana umeisha, unaweza ukateketea kabisa. Lakini sio mbaya, tungependa kujua, unajua kila mdudu ana tabia zake, ana the way ambavyo anaishi, labda ana familia na nini. Kwa hiyo ungetupa kidogo ABC kuhusiana na nyuki, tabia zake na the way ambavyo wanaishi ili tuweze kuendelea hapa.
Ndio. Nashukuru. Kwa upande wangu naweza nikamzungumzia mdudu nyuki kwa namna hii. Nyuki ni mdudu kama wadudu wengine ambaye yeye amepewa kipaumbele kikubwa sana zaidi ya vipepeo sijui na hawa wadudu wengine. Ndio maana hata kunakuwa na siku ya nyuki duniani ambapo huwa tunaadhimisha kuanzia siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 na kilele chake ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka. Huwa tunaadhimisha siku ya nyuki duniani. Nisingependa kwanza kufika mbali, tuanze kwanza kwenye utangulizi kwamba nyuki ni nani, anafanya nini. Nyuki ni mdudu ambaye anafanya swala zima la uchavushaji na pia kutengeneza asali, nta kama mazao yake. Kuna chavua ya nyuki, Kuna gundi ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki na pia kuna asali yenyewe. Nikianza na asali, nyuki anatengeneza asali kwa kukusanya au kutembelea maua ya aina tofauti tofauti, akichukua mbonji pamoja na chavua. Nikisema mbonji ni kama nekta, ni nekta tunaita kitaalamu, lakini nikisema chavua ni bee pollen.
Bee pollen.
Bee pollen ndio
Ikiwa inamaanisha nini kwa Kiswahili? Unaweza ukatuambia chavua ya nyuki, si ndio?
chavua ya nyuki. Chavua ya nyuki, ambapo hata hapa tuko nayo.
Okay. Iko wapi? Tuonyeshe kabisa tuione.
Hii hapa. Hii ni chavua ya nyuki kama inavyoonekana, na ni zao kama lilivyokuwa mazao mengine kama nta, asali, gundi ya nyuki, maziwa ya nyuki pamoja na mazao mengine ambayo.
Na gundi ndio hii tunaiona hapa eh?
Hii hapa ni nta ya nyuki.
Ni ncha hiyo, sio gundi. Ah, okay.
Hii ni nta ya nyuki.
Okay. Sawa sawa.
Kwa upande wa asali, nyuki ili kutengeneza asali lazima akusanye hizo mbonje pamoja na nekta na kuzipeleka kwenye mzinga. Akishazipeleka kwenye mzinga, anaweka kwenye zile tunaita ni combs au masega. Anaziweka pale, anachanganya pamoja na hayo maji maji matamu matamu ambayo tunaita ni nekta na kuzipepea kwa kutumia mabawa yao mpaka asali itakapokuwa imekomaa. Na wanajua kabisa hii asali sasa hivi imekomaa, inabidi tuisiribe kwa kutumia lea nyembamba ya nta. Wakishaisiriba pale inaweza ikakaa miaka yote ndani ya mzinga. Na ninaenda kwenye zao la pili ambalo nyuki analizalisha, nikimaanisha ni nta ya nyuki. Hii nta ya nyuki, nyuki mwenyewe anazalisha kutoka kwenye mwili wake kwenye segmenti namba 7 ambayo iko kwenye mwili wake, ambapo sisi tunaichakata kwa namna ifuatayo. Tunapovuna asali na kutoa ile asali, inabakia yale makapi. Yale makapi tunayachemsha kwenye maji ya moto na kisha kabisa yanatokota, alafu tunaichuruzisha kwenye mfuko, ambapo kwa chini tunaweka ndoo au labda chombo chochote ambacho kina maji ya baridi, ili kile kimiminika kinachomiminika kule kwenye ule mfuko imiminikie kwenye yale maji ambayo yako labda kwenye beseni au labda kwenye jaba kubwa, kwa sababu nta ina tabia ya kuganda. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye yale maji ya baridi inaenda kugandia kule, na ikishaganda pale tunaitoa, tunaisafisha na itakuwa tunaweka kwenye mfumo ambao sisi tunauhitaji au kwenye umbo lolote ambalo sisi tunalihitaji, labda liwe la kama hichi kikopo au labda kwenye dumu au yani kwa namna yoyote ambayo sisi tunahitaji.
Ndio ncha hiyo kwa yenyewe. Hiyo ni kuhusiana na nta, si ndio?
Hii ni kuhusiana na nta.
Nta hiyo ambayo ndio inatengenezwa hivyo.
Ehe. Ndio.
Basi sawa, tuende chap chap kwenye issue ya tunatamani kujua pia the way ambavyo nyuki wanaishi.
Ndio.
Tunajua kuna wadudu tofauti tofauti, labda tunaona kama siafu the way ambavyo wanatembea, wanashirikiana labda kama wana familia au inakuwaje, lakini kwa nyuki imekaa vipi?
Sawa sawa. Kwa upande wa nyuki na wenyewe ni wanaishi kijamii sana. Nyuki kama nyuki wanaishi kifamilia, ambapo kwenye hiyo familia yao kuna nyuki malkia, kuna nyuki vijakazi au vibarua, na wenyewe tunaita ni majike. Lakini issue ni kwamba hawana uwezo wa kufanyaje, wa kutaga mayai kama ambapo nyuki malkia anataga mayai. Lakini pia kuna kundi la mwisho ambalo lipo linaitwa ni wale madume, ambao kitaalamu tunaita ni drone bees, kuna worker bees pamoja na queen bees. Ni nyuki wanaishi kijamaa pia na pia wana familia zao.
Kwamba kuna nyuki dume, nyuki dume na nyuki jike. Maanake it's like kama kuna baba, kuna mama, kuna watoto, si ndio? Yaani it's like ni kama watu ambao wanaishi baba, mama, watoto, alafu it's like kama wanafatana kwa ajili ya kutafuta msosi na nini, kila kitu kinakuwa kinaenda hivyo, au inakuwa ni familia za aina gani?
Ni sahihi kabisa.
Hivyo, ipo hivyo.
Ndio, iko sahihi.
Kwa hiyo nyuki tutegemee wanaishi kama sisi ambavyo tunaishi tu fresh na wanashirikiana kama kawaida.
Ndio, ndio. Ndio, alafu pia kingine cha ajabu pia, nyuki wa labda mzinga moja, labda unaweka mizinga yako labda hata miwili, lakini yule nyuki ambaye ametoka kwenye mzinga namba 1 au mzinga A tuseme, Hawezi kuingia kwenye mzinga namba B.
Kwa hiyo it's like kama wanakariri kwamba huu ni mzinga wangu, mimi ndo naishi humu humu, si ndio? Hawezi wakaenda sehemu nyingine yoyote.
Hawezi kuingia sehemu yoyote kabisa.
Kabisa kabisa. Wewe umejuaje? Na kati nyuki tunaona na movement kibao. Wewe unajuaje kwamba huyu nyuki mzinga wake ni huu alafu hajaenda kwenye mzinga mwingine au inakuwaje?
Hiyo ni kitaalam. Watu wengi sana washafanya research. Wanawadondoshea kuna rangi au wanaita tunaweka zile landmarks. Tunawadondoshea rangi labda wa mzinga, nyuki wa mzinga A tunadondoshea rangi, wote tunawapaka rangi.
Kwa wanakuwa wanajulikana. Maanake mzinga A wana rangi labda ya njano, mzinga B wana rangi ya kijani.
Wanajulikana hawa ni wa mzinga A, lakini labda hawana, tunasema labda tunasema hawana.
Hawana kabisa. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda hivyo.
Kwa hiyo pale tunaangalia nyuki ambao wanaingia kwenye mzinga namba A ni wale nyuki ambao tumewapaka rangi, na ambao wanaingia kwenye mzinga namba B ni wale nyuki ambao hawana rangi.
Okay.
Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba nyuki aliyetoka kwenye mzinga namba A hawezi kuingia kwenye mzinga namba B kwa sababu sio familia yake na wala sio kundi lake.
So mbaya. Nyuki wana akili. That's why tumeambiwa pia research imefanyika, unaambiwa ukiwa na mizinga mitatu, labda mzinga A, B, C. Nyuki wa mzinga B hawezi akaingia mzinga C na nyuki wa mzinga C pia hawezi kuingia mzinga A. Tuanze tu kwa brother Noel pia. Huwa tunaambiwa kwamba without kuwa na asali ndani, yani it's like kama huwezi kutoboa. Yaani maana yake yani kama una nyumba yako, kama una familia, it's better ukawa na asali kule ndani kuhakikisha kwamba unaendelea kusurvive kwenye zile harakati zote ambazo zinaweza kutokea.
Ni kweli.
Huu usemi ni kweli na kwa nini kama ni kweli?
Ni sahihi kabisa kuwa na asali ndani, lakini sio kwamba huwezi kutoboa.
Na utoboi, tunasikiaga tutoboi, yani maana yake asali inatibu vitu vingi kinoma, ndio tunaambiwa hivyo.
Ila hapana, kwa sababu asali ninatokea pale ambako mtu unakuwa na hilo tatizo, sasa una uhitaji wa asali. Kwa hiyo unapoikosa asali kwa muda huo, kwa mfano tu mtu kwa haraka haraka ukiwa umeungua huko nyumbani kwako, labda unapika au moto umetokea, umeungua na moto. Kwa hiyo asali ndio kitu ambacho kinaweza kukusaidia cha kwanza kabisa. Ukipaka ile, maana yake ngozi yako inaweza ikawa ile utasema, unajua ukishaungua na moto kuna ile kovu jeusi. Sasa ukiwa umewahi asali kuipaka, hilo kovu halitatokea, maana yake ngozi itajifunga kwa haraka. Ndio cha kwanza. Lakini cha pili itakusaidia yale maumivu kutokuyapata. Maana kuna kwenye asali kuna nutrients ambazo ziko nutrition zinazokinga mwili kupata magonjwa, lakini pia vile vijidudu bakteria kukuattack. Kuna atataja mtaalamu, lakini kuna glucose, kuna maltose nadhani na fructose zina sucrose kwa asilimia zake.
Mtaalamu huyo tunaita sasa.
Hiyo kitaalamu sasa.
Sucrose, masuala ya
Hapo kama kidogo chemistry haijakaa vizuri au biology.
inahitaji di kuanzia 2 kwenda mbele, si ndio?
Di mbili hapo, di mbili za uhakika.
Sawa sawa. Ehe.
Uwezi. Kwa hiyo kimsingi kuwa na asali nyumbani ni jambo la muhimu sana. Na sisi pia hata tunapoenda kwenye maonyesho mbalimbali tunawashauri watu kwanza sio tu kuwa na asali, kufuga nyuki wadogo, tunasema wale ambao hawadungi. Ni ukiwa nao nyumbani kwa mzinga mmoja au miwili ni vizuri kabisa, hawana shida yoyote, ni rafiki. Lakini pia sio kwamba ni rafiki kwamba kukuzuru, lakini pia wanahitaji wewe kukuhudumia. Sema mtaalamu kwamba na kazi kubwa ya nyuki ni kufanya uchavushaji, na kwa asilimia 90 nyuki ndio wanasaidia uchavushaji wa mimea mingine. Na kama unavyoona hapa ameshachavua, hizo ni mbegu za kiume za maua mbalimbali.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa na asali nyumbani itakusaidia. Mtoto kaumwa kifua analamba, au mwenyewe mtu mzima umeumwa kifua unalamba, lakini pia ukiwa unakunywa wenyewe kwenye chai, kuna watu ambao hawatumii sukari kabisa kwenye kuweka kwenye chai, wanaweka asali.
Yeah, sure. Wanaweka asali nini mambo mengine yote yanaweza kwenda fresh.
Ya, kwa sababu sitaki kufika huko kwenye sukari kwa sababu gani, lakini asali ina minerals kama nilivyokuambia ambazo zinasaidia sana kwenye mwili.
Masuala ya sukari na nini. Kwa hiyo it's like kuliko utumie sukari, it's better ukaishi na asali.
Yeah. Ukapiga na kitu cha Sesan honey.
Bana, tunaambiwa kuliko tutumie sukari, bora tuishi na asali tu kwa sababu asali yenyewe ina sukari pia.
Na sio asali. Sesan honey.
Sesame honey.
Unaweza kukutana na asali lakini sio asali kabisa.
Kwa hiyo sesame honey izingatiwe. Kwa sababu kuna asali alafu kuna sesame honey.
Kuna Sesan honey.
Kwa hiyo hii ni hatari.
Yeah.
Lakini pia Noel ameweza kutuambia kwamba asali ni muhimu sana kuwa nayo ndani kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa mengi sana ambayo asali inahusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Sure. Yeah.
Kuna ile issue wanasemaga kwamba nyuki ni mojawapo ya mdudu ambaye anahusika kwenye kuchavusha maua, lakini pia mimea shambani.
Yeah.
Kwa hiyo it's like kama tusingekuwaga na nyuki, mimea isingekuwa pia. Au imekaaje hiyo?
Kwa asilimia kubwa mtaalamu naona atajazia hapo, lakini uchavushaji wa maua wanategemea sana nyuki ya kufanya uchavushaji.
Nyuki. Lakini mimea sio sana.
Mimea yenyewe kujichavusha, unajua mimea unaweza kujitengeneza chakula chake chenyewe, lakini kufanya uchavushaji ya mtaalamu atajazia hapa.
Lakini pia nyuki anahusika kwa namna moja au nyingine. Okay. Hem, jazia mwanangu Gabriel tuweze kuelewa kwa sababu tunazitoa siri ndani ya siri za kambi, basi tuelezee kuhusiana na issue ya nyuki the way ambavyo wanachavua maua lakini pia na mimea kwa ujumla.
Sawa sawa. Kwenye hilo swala la uchavushaji, nyuki wanasema ni agent mkubwa sana wa kufanya uchavushaji kwenye mazao pamoja na mimea.
Ya aina tofauti tofauti. Kwa sababu tunajua kuna aina nyingi za uchavushaji. Kuna zile ambazo zinafanya uchavushaji, mimea ambayo inafanya uchavushaji wenyewe. Pia kuna wale uchavushaji, yani wanasema ndege wale wanaoruka wale wanafanya pia uchavushaji. Lakini pia kuna vipepeo, lakini pia kuna upepo.
Yeah. Kwa vyote hivyo vinatumika kwenye uchavushaji.
Lakini hivyo vyote nyuki pekee ndo anafanya zaidi ya 90% na kuendelea.
Bana tumpe nyuki maua yake. Ongo.
Kabisa.
Nyuki anatisha big time. Kama 90% ya uchavushaji yeye ndo anahusika peke yake, ni kitu kikubwa sana.
Na pia kuna baadhi ya tafiti pia zimefanyika ambapo wanasema nyuki wakipungua kwa kiwango fulani au wakapotea duniani, tunaweza tukapoteza maisha, hatuchukui hata miaka 5, kwa sababu nyuki sisi ndo tunamtegemea kwamba atuchavushie mazao ili tupate mazao mengi. Inabidi tumtegemee mdudu nyuki.
Kwa hiyo nyuki wakiondoka tu, hatukai miaka 5.
Hatuwezi kabisa, hatuishi, yani maisha ndo yanakuwa yanaishia hapo.
Bana tunaondoka wote yani. It's like kama hatuishi yani, maisha ndio yanakuwa yanaishia hapo. Tufanye research tuangalie waondolewe kidogo hata mwaka kwanza, tuangalie mambo yanakuwaje. Eh? Lakini kuna issue nyingine pia.
Yani
Issue ya nyuki. Nilitamani kujua kwamba tunajua mmetuambia kwamba Sesan Honey, lakini pia na zile product zote ambazo mnatengeneza kupitia asali, ni mojawapo ya product ambazo zinatibu magonjwa tofauti tofauti. Sasa tuizungumzie asali na yale magonjwa ambayo yani ukitumia asali unaweza ukatibu gonjwa fulani fulani na fulani na fulani. Tumalizie mwanangu Gabriel.
sawa sawa. Asali kama asali yenyewe tunasema kwamba inatibu magonjwa mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Asali wanasema kwamba ina sukari, lakini sukari iliyopo kwenye asali sio ile table sugar. Ni asali ambayo tunaita ni glucose, ambayo ndo huwa inapatikana kwenye asali, ambapo hata wale wagonjwa wa kisukari wanasema wanashauriwa kutumia asali badala ya kutumia ile sukari ambayo ni ya kiwandani.
Yeah.
Sijui hapo itakuwa imekaa sawa.
Iko sawa.
Ni kwa sababu asali haina ile sukari, ila ina nini? Ina glucose, ina sukari aina ya glucose ndani yake. Na pia inatibu magonjwa kama ya kifua, kikohozi kwa watoto. Na pia sisi tumeleta kwenye mfumo wa mafuta, kwa sababu hauwezi ukajipaka asali alafu ukasema labda umejipaka asali unatembea, lakini sisi tumeleta kwa mfumo wa mafuta. Unaweza ukajiuliza sasa haya mafuta nikiyapaka siwezi labda nikafatwa na nyuki sijui na nini.
Ndio nilikuwa nataka niulize hapo. Kuna issue ilikuwa inanisumbua kinoma. Yaani sasa ni mnatengeneza mafuta, mnatengeneza hizi tunaita nini? Lip balms ndio.
Lip balm ndio
Lakini pia na product nyingine ambazo mtu anaweza akaziweka kwenye mwili wake. Sasa mzee wangu umekutana na kundi la nyuki pale, unapita zako unaanza kunukia mafuta ya Sesan, si ndio?
kabisa.
Yana nyuki, yana asali.
Yana asali.
Nyuki wanakuachaje mzee wangu?
Hiyo inakaa kwa namna hii. Sisi tumefanya kitaalam tunaita ni value addition product. Tumeongezea thamani mazao ya nyuki ikiwepo nta pamoja na asali.
Sasa hiyo ndo mbaya zaidi mzee. Si ndo umeweka kila kitu, maana yake akikutana na wewe umeisha yani utoboi.
Hapana, haimaanishi hivyo. Yaani ndio maana ya kusema kwamba kuongezea thamani. Hautumii kile kitu kama ilivyokuwa zamani, lakini umeiongezea thamani. Kwa hiyo kwa kuongezea thamani ya asali pamoja na nta haimaanishi kwamba wale nyuki watakufata. Labda tufanye kitu kimoja. Jipake, labda tuchukue watu wawili. Mmoja anajipaka asali kama asali usoni, alafu mwingine anajipaka hapa. Alafu tunapita, alafu
Maanake Sesan lazima mtishe yani. Yule ambaye amepaka Sesan hawezi akafuatwa na nyuki.
na atakayejipaka haya mafuta ya Sesani haya na yule atakayejipaka Sesani honey ile sasa tunasema. Wa kwanza kufuatwa na nyuki ni yule aliyojipaka nini? Asali. Kwa sababu ile asali iko kama ilivyovunwa kwenye mzinga, lakini yale mafuta yameongezewa thamani. Means kwamba ile asali pamoja na nta imeongezewa thamani.
Tamam. Kwa hiyo imekuwa imekaa kama hivyo. Kwa hiyo bana tunaambiwa kwamba product zote zinazotengenezwa na Sesan Enterprises zimeongezewa thamani. Kwa hiyo it's like kama ulikuwa una wasiwasi labda nikijipaka mafuta ambayo yanatoka Sesan Enterprises, it's like kama nikikutana na nyuki sitoboi. Yaani maana yake it's like unaweza ukawa tunasemaga nini?
Unakuwa yani mnofu, yani wanaanza kukutafuna wao nyuki kama chambo hivi.
Kama chambo hivi.
Na nyuki of course ukikutana nao unajua balaa lao, yani uweze ukatoboa, mambo yanaweza yakawa mengi kinoma.
Kabisa.
Turudi kwa Noeli chapchapu atuambie kuhusiana kwamba tunajua mnatengeneza product ambazo zinatengenezwa na asali, lakini inawezekana kuna watu wengine pia wanaitumia asali kutengeneza product nyingine.
Ya kabisa.
Lakini mnajitofautisha vipi? Yani uniqueness yenu nyewe kama Sesan Enterprises ni nini kuhakikisha kwamba bana mimi nikitumia mafuta ya Sesan lazima nirudi na kesho niendelee kutumia kama kawaida?
Ya, ni kweli kwa sababu uniqueness yetu ya kubwa zaidi ni kwamba huwezi kukutana na bidhaa ya skin care au ya ngozi ambayo imetokana na asali pamoja na nta ya nyuki.
Kwa hiyo hii ni nyie kama nyie.
Kama utakutana nayo ujue wamechukua kopi na sio ile halisi yenyewe.
Tenda kufanya research mzee, niangalie.
Kabisa. Kabisa, wewe tu utaniambia mwenyewe. Lakini kwa sababu ya namna ambavyo tunafanya marketing yetu au masoko, hatujakutana na changamoto ile ya kusema kwamba mtu kapaka mafuta alafu yamemdhuru. Japo huwa inatokea mtu aliyetumia zile bidhaa zenye kemikali. Sasa anapotumia mafuta yetu, kwa sababu amekwambia mtaalamu kwamba kuna hizo nutrients, lakini pia tunaongeza thamani hiyo value addition kwenye asali pamoja na nta. Kwa hiyo mtu anapopaka aliyesababishiwa sasa hiyo chemical ngozi imeharibika, akitumia haya mafuta kwa mara ya kwanza ataikuta kuna vipele vinamtoka. Mtu mwingine anakuta vipele, anasema mafuta amenikataa, vipele vimenitoka sana, sijui majipu na nini.
Sasa ni wanazingua.
Sasa na wanazingua, lakini hapana, ndo ile sumu sasa ambayo ilikuwepo ya kemikali inatoka.
Inatoka. Kwa hiyo mnamtibu yani taratibu taratibu, si ndio?
Umeona zile chemicals kutumia. Hapo ndo anatibu. Sasa mwingine anaacha, anaenda kutafuta tena vipodozi vingine ambavyo vinaenda kumharibia ngozi yake kabisa. Unapoendelea ndio unasafisha, kwa sababu sisi tunakwambia hatuiachi tu ngozi yako ipone, lakini tunakurudisha kwenye ile ngozi yako ya asilia.
Ya asili, yeah.
Yaani mtu ulikuwa ni mweupe umejipodoa, lakini ukipiga haya mafuta miezi miwili mitatu, yani wewe
Kwa hiyo mwanangu, kwa hiyo unataka kuniambia wale wanaotumia mikorogo wale, masista du wale, ma slay queen, waje sasa ni wachukue product za kutosha.
waje sasa. Japo siwa
Hata kama ulikuwa na rangi mbili, chapo tu unabadilika, mambo yanakuwa fresh kabisa.
yani sasa sasa watu ambao tunawalenga zaidi kuacha tu, maana anatumika na level zote, kuanzia mtoto mwenye mwaka 0 aliyezaliwa leo anapaka mafuta haya hapa, lakini mpaka mzee. Tuna lotion ambayo ni Royal Gel. Mtaalamu ataelezea hayo maziwa ya nyuki yako vipi tunatumia. Na unafahamu Royal Gel tunasema ni anti age, yani unapaka mafuta hiyo lotion uzeeki. Umeona kama unavyotuona watu wa Sesan.
Tayari. Kwa hiyo ni ngozi naona mwanangu mko vizuri.
Nikikwambia miaka yangu blaza, utasema na miaka 19 hivi fulani.
Miaka ni mingi mzee, umeenda age kinoma.
Nimeenda age, nimekanyaga chumvi blaza.
Unakimbilia kina mzee Magoma kule.
Hatari sana. Lakini anti age hiyo lotion inanifanya niendelee kuwa na maziwa ya nyuki.
Ambayo inatengenezwa na maziwa, ambayo yanatengenezwa na nyuki, si ndio?
Yeah.
Mwachie Brother Gabriel atuambie chap chap tumalize kabisa kuhusiana na maziwa ambayo yanatengeneza hizi product zenu. Mimi nilikuwa sijui kama nyuki ana maziwa mzee. Lakini kupitia siri za kambi I'm sure that tunaweza kuelewa kwamba kumbe nyuki ana maziwa, alafu hayo maziwa yanatumika pia kutengeneza product nyingine. Hem, tusanue kuhusiana na hiyo harakati hapo.
Kwenye swala la maziwa ya nyuki kama nilivyotangulia kusema kwamba ni ambalo linazalishwa na nyuki, ambapo hayo maziwa ya nyuki kazi yake kubwa kwenye mzinga huwa yanasaidia kumlisha malkia, kwa sababu malkia yeye kwenye maisha yake yote huwa analishwa maziwa ya nyuki peke yake, na hayo maziwa ya nyuki sisi tunatumia kutengenezea lotion ambayo inaitwa ni lotion ya ambayo ina maziwa ya nyuki. Royal Jelly Body Lotion.
Royal Gels, ndio? Maana na maziwa ya nyuki.
Na maziwa ya nyuki, ambapo hayo maziwa ya nyuki na yenyewe faida yake kubwa, inamsaidia yule nyuki malkia aweze kutoa kemikali au pheromones au mwongozo ndani ya mzinga kwamba kitu kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike na ni kwa muda gani kinatakiwa kifanyike.
Kuna mpaka miongozo kwenye mzinga hatari.
Labda kuna maadui anazalisha, kuna pheromones au kemikali kwamba sasa hivi mnatakiwa muwe makini, kuna adui. Kwa wale nyuki ambao tunaita ni nyuki vibarua, ambao na wenyewe pia wamegawanyika kwenye kesti mbalimbali, kwamba kuna walinzi, kuna ambao wanafanya usafi, kuna kabisa.
Mbona kama jamii ya Kimasai mzee?
Hivyo kaka hiyo.
Hatari. Kila kitu kinaweza kwenda fresh.
Safi kabisa.
Bana, so mbaya so case tuko ndani ya Sesan Enterprises, si ndio? Ambapo ni washikaji ambao wanatengeneza bidhaa kutumia product ya asali ambayo inatokana na nyuki, si ndio? Yaani asali inatokana na nyuki. Kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Na kama ninavyokuambia kwamba watu wanakupatia zile siri ambazo uzifahamu kabisa, I'm sure that umeweza kusikia kile kitu ambacho washikaji wameweza kufunguka kuhusiana na product ambazo wanazitengeneza na kile kitu ambacho kinakuwa kinahusika hapa ndani. Bana, tunajua sana nguvu ya mitandao ya kijamii.
Mimi ningependa aniambie mwanangu hapa Noel. Tunajua mitandao ya kijamii ni moja kati ya kitu ambacho kinatumika sana. Ni platform ambazo watu wengi wanazitumia kuhakikisha vitu vyao vinazidi kwenda mbali. Sasa ni mnazingatia hilo swala?
Ya kabisa. Sisi tunazingatia sana na sisi ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii hasa kutangaza product zetu.
Si ndio? Kwa hiyo mna push sana. Nimeona kwenye maonesho tofauti tofauti pia wao mnahusika kuhakikisha kwamba mnapeleka product na nini.
Tuna push. Ya, tunazingatia pia maonyesho kwa sababu kule tunakutana na watu tofauti tofauti wengi, na rika tu watoto, watu wazima, wazee wanakuja. Kwa hiyo na tunaongeza channel lakini pia new customers ambao tunawapata, lakini pia kule wanakujaga watu ambao tayari unakuta wana shida hizi. Kuwapata kwa wakati mmoja ni ngumu, lakini ukienda kwenye maonyesho, kwa mfano tumeonyesha Nane Nane na maonyesho mengine ambayo Sabasaba tumeshahudhuria, kuna maonyesho East Africa yanafanyikaga Mwanza tunahudhuria, lakini maonyesho mengine mpaka nje ya nchi Burundi. Kwa hiyo kwa unakutana na watu ambao kwa wingi unakutana na watu kwa muda mfupi unakutana na watu wengi zaidi.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo imekaa hivyo, kwa hiyo tuna push sana kupitia maonyesho hayo.
Mnapatikana vipi kupitia mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kwa Sesan Skincare, lakini pia Facebook ni Sesan Enterprises, lakini pia YouTube kwa Sesan Media, ambao huko utajifunza vitu vingi ambavyo umevisikia hapa, utakutana na namna ambavyo products zinatengenezwa, lakini pia kuona namna gani ambavyo tunatoa mafunzo ya ufugaji wa nyuki, lakini utawakuta mawakala wetu kule na wenyewe wakiongea, wakijinadi maeneo ambayo utakuwa upo mikoani, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Tanga, Kigoma, Mara, ya.
Oh, mmetambaa wazee, Tanzania nzima.
Lakini pia Zanzibar, ya.
Tunaenda Zanzibar mpo pia. Kenya, Uganda.
Kenya tupo Nairobi, lakini pia Uganda, tupo tuna watu ambao wana supply kule mizigo yetu.
Bana, tukisema sasa ni lijitu kubwa sana. Umeona? Kwa sababu kama mpaka East Africa, maana yake mko Kenya, mko Uganda, lakini Tanzania mmeshakichafua kinoma noma kwenye mikoa mingi sana nimesikia.
Ukisema Sesan ni mikoa mingi ya.
Tumalize na brother, kuna kitu ambacho natamani sana unigusie.
Ndio.
Niliwashtua washikaji zangu kupitia intro yangu pale mwanzo nikamwambia kwamba nyuki ana species zaidi ya 20,000, umeona? Lakini walinisikia. Sasa ningetamani ufunge kwa kutuambia hivi ni kweli kwamba nyuki ana species zaidi ya 20,000 na hii imekaa vipi ili kuweza kumaliza kabisa.
Nyuki wana species nyingi kwa sababu kinachowatofautisha hao nyuki ni pia na sehemu ambazo wanaishi. Kuna nyuki ambao wanaishi sehemu za milimani, kuna nyuki ambao wanaishi sehemu za tambarare, pia kuna nyuki ambao wanaishi zile kanda za coastal regions wanasema, kanda za pwani huko.
Kanda za pwani, yeah, sure.
Kwa hiyo hao nyuki huwa wanatofautiana pia, na pia hata kwa maumbo yao wenyewe wanatofautiana. Ambao wale ambao tunasema ambao wanaishi kwenye sehemu za milimani, wale kwa maumbo yao wenyewe wanakuwa na maumbo makubwa, wanakuwa yani wanasema ni giant bees.
Wamenona au tunasemaje?
Giant bees. Hiyo ni kwa sababu ya huwa wanaishi sehemu za baridi, na pia wanakuwa na zile wanasema ni vinyweleo kwa sababu ya hali ya hewa. Na pia kwenye miili yao wanakuwa ni weusi, lakini sio weusi kivile, wanakuwa na kama mstari fulani hivi wa njano, lakini ambao una kama mpauko.
Yeah.
Kuna nyuki ambao wanaishi sehemu za tambarare na wenyewe kwenye huu ukanda wa Dodoma, Tabora kule, au nyuki kanda za kati,
Kanda ya hapo kanda za kati, yeah.
ambapo ni kunakuwa na tambarare. Au nyuki kwa miili yao wanakuwa ni wadogo kwa miili, na pia wanakuwa ni wakali mno, wakali sana.
Ndio wale ambao ukikutana naye tu ukimchokoza umeisha, yani chap chap.
Kabisa kabisa, wanasema kwamba ni Al-Qaeda.
Hatari. Al-Qaeda ni wale watu ambao ni magaidi. Yaani maana yake ukimzingua tu tayari.
Yaani wewe kidogo tu uko naye.
Bana, sio mbaya. Tumezungumza mambo mengi kinoma noma, tumepiga sana story na mshikaji wangu Gabriel pamoja na Noel ndani ya Sesan Enterprises. Wameweza kutufungulia vitu vingi sana kuhusiana na mnyama mdudu sasa. Mdudu nyuki, lakini pia asali the way ambavyo inatumika kwa ajili ya kutengeneza product zao na vitu vingi sana ambavyo wameweza kutuambia.
Mdudu nyuki
Species zaidi ya 20,000 hatuwezi tukazimaliza of course.
kabisa.
Lakini ukitaka kupata kila kitu ambacho kimezungumzwa hapa unaweza ukacheki kupitia mitandao ya kijamii ambayo mnatumia Sesan Media, si ndio?
Sesan Media YouTube, Sesan Skincare Instagram, Sesan Enterprises.
Yeah. Kila kitu kimeweza kuwa sawa. Noel aliweza kutusanua kabisa fresh, lakini pia nikwambie tu kwamba sasa ndo kama tunamaliza kama hivi, lakini kupitia siri za kambi tutaendelea kupata story nyingi sana ambazo ulikuwa uzifahamu, vitu ambavyo viko nyuma ya pazia tunaendelea kukusanua kabisa, kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Hii ni IATV with MC4A, that's my name. Nyuma ya kamera alikuwa Deodat Nyalusi pamoja na mwanangu Obio. Thanks for watching.